Moja kati ya kitu ambacho kilikufanya mpaka mimi nikakuita ni kile ambacho cha kuwagawia wananchi pesa.
Ndio.
Sasa mheshimiwa, tunaamini kwamba ile ni posho yako ambayo unaipata kwa kila mwezi.
Yeah. Kila mwezi.
Swali ni moja kwamba ile posho itakuwa ina mwendelezo wake na miezi 6 mingine au miaka yote?
Miaka yote mitano, yani ile fedha nitakuwa naileta kwa wananchi mezani.
Bwana.
Nimesema miezi 6 hii niliyopokea, miezi 6 hii nilisema wananchi nao waonje. Unajua kuna direct na indirect. Nimetaka ile waionje direct kwa sababu ukijenga madawati si ni indirect.
Aha, sawa.
Ila nimetaka kwa miezi 6 hii waonje ile fedha.
Waonje.
Ndio maana niliwaambia kwamba hata kama shilingi 1000 moja umepokea ile fedha ya udiwani, kwamba na wewe unajihisi na wewe ni sehemu ya udiwani, kwa sababu mshahara ule na wewe umeula.
Itakayofuata ameonja.
Umeona bwana? Ndio maana nikamwambia hata kama 1000 moja gawaneni.
Kwa nataka kutuambia mheshimiwa, mshahara huo hujakula wewe.
Hapana, si ndio ule nimerudisha. Ndio ule nimerudisha miezi 6 yote pesa ndio ile nimewapa. Na miezi 6 ijayo nitakuja nayo tena nitaweka mezani.
Wanaonja wanafanyaje? Hiyo mingine.
Hiyo miezi 6 ijayo sasa wao watasema
Yes, yeah. Tunataka tuonje
changamoto zilizokuwepo pale kwenye kata yetu ni changamoto gani, ile fedha tukaiweke kwenye hiyo changamoto.
tu. Yes.
Kwa hiyo watasema bwana, wao watasema bwana, tunaona kijiji fulani kina shida sana ya maji.
Muanze na changamoto ipi?
Kwa nini fedha isiende kuweka labda mdundiko kwenye kijiji fulani? Kwa nini fedha barabara yetu labda sehemu fulani kipande kile tunaona kibovu sana, kwa nini tusichukue labda gari ikarekebisha pale na nini kwa hii fedha yetu ndogo tuliokuwa nayo ya hii miezi 6? Wao sasa watasema au bwana, kwa sababu tuna uhaba labda wa darasa, basi kupitia hii fedha yetu ya miezi 6 na sisi wenyewe tujichange change kidogo tuanze kujenga labda hilo darasa ambao tuna uhaba na hilo darasa. Umeona bwana? Yaani wataangalia wao ni nini changamoto hasa ambayo ya muhimu kwa wakati huo. Hiyo fedha tuiingize huko, kwa sababu sipendi sana kwamba yani kwa hiyo miaka 5 yote fedha wao wanagawana kashi mkononi. Nafikiri hii itakuwa haina mantiki sana. Kuliko tukiipeleka kwenye maendeleo, yani nadhani itakuwa ndo nzuri zaidi. Kama itashindikana kabisa, basi kwa sababu tuligawana kwenye mambo ya lishe, basi wanaweza wakachukua badala ile lishe wanaochanga wao ile fedha ya udiwani yangu tena wakaingiza kwenye lishe kule kule, kwamba wao kama walikuwa wanachanga 5,000 5,000 basi watapunguza wachange 2,000 2,000, lakini fedha ya mshahara wao wa udiwani labda ikasaidia kwenye lishe.
Na kwenye hayo makubaliano kutakuwa na wananchi wote au baadhi?
Wote. Mimi mkutano naita wa wananchi wote. Lakini sasa wewe mwananchi usipofika kwenye mkutano haimaanishi mkutano hautofanyika, sababu kinachoangaliwa tu kolamu imetimia.
Okay.
Basi mkutano unaendelea.
Okay.
Yes.
Okay. Sasa kuna hii wengi wao huwa wanajenga kwamba mtu anapoingia kwenye uongozi ni kama anafuata pesa, maslahi.
Maslahi.
Lakini kwako imekuwa tofauti sana. Pengine kwa upande mwingine unaweza ukawaambia nini sasa wananchi ambao wana hiyo mentality ya kuona kwamba kiongozi akiingia madarakani basi yeye anafuata chochote kitu, lakini sio kwenye utendaji wake? Wewe umeonyesha utofauti kuwa tofauti kabisa. Hii unaweza kuwaeleza nini ndugu mheshimiwa?
Kwa nini wananchi wanakuwa na mentality hiyo? Kiuhalisia viongozi wetu wengi, wengi asilimia kubwa ni kweli wanaangalia zaidi maslahi yao. Kwa hiyo lazima wananchi si wanaona, kwa sababu watu sasa hivi si wajinga.
Okay.
Watu wanaona dunia sasa hivi imekuwa kiganjani, iko wazi.
Iko wazi, yeah.
Hakuna siri. Ndio maana leo unaona wewe umeniita mimi nimetoka Ulanga nimekufuata hapa Dar es Salaam, au sio bwana?
Ndio. Kabisa.
Umeniita njoo bwana, nimeona hili nimevutiwa nacho na hivyo. Kwa hiyo dunia inaona wewe kama uko ni opportunist, watu wanajua kwamba huyu ana lolote, huyu anaangalia maslahi. Huyu bwana kweli ana nia kusaidia watu. Watu wanaona. Na viongozi bora nchi wapo. Wapo. Ila mara nyingi yani wale ambao si bora wanaonekana sana kwa sababu wana vitu vingi wanavitumia vya ujanja ujanja. Lakini kama umenyoka unafanya vitu vyako na wananchi wanaona, yani watasapoti tu. Mimi kwenye kata yangu brother, wananchi yani huwezi kuwaambia kitu juu yangu mimi.
Kuhusu wewe.
Hauwezi kuwaambia kwa sababu wanaona. Ikiwa kuna sehemu labda ya mchango sijui kwenda kuchimba nini, mimi nakuwa mbele. Ndio maana yani mimi ni sasa hivi na miezi 6 madarakani.
Na umekuwa kwa kipindi gani? Yani achana na hii miaka 5. Hapo hapo mwanzoni kabisa ulikuwepo kwenye hiyo kata au ndio hii miaka 5 umeanza?
Yani kwenye uongozi mimi sasa hivi ndo nimeanza. Nilikuwa tu mwananchi wa kawaida.
Okay. Okay.
Nilikuwa tu mwananchi wa kawaida.
Okay, hongera. Sasa changamoto gani kubwa ambayo wananchi wa kata yako kwa sasa hivi basi wanakabiliana nayo kwa sasa?
Changamoto kubwa kwa unajua matatizo ya Tanzania almost sehemu nyingi yanashabihiana. Changamoto kubwa iliyokuwepo sasa hivi kwenye kata yangu sana sana ni miundombinu ya barabara, lakini pamoja na swala la mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Unajua ile mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo imekuwa ina shida sana jinsi ya kutoka ile mikopo. Wengi wamekuwa wakiwa wanalalamika, yani utokaji wake ina changamoto, na mimi nikiwa halmashauri nimekuwa nikipigia kelele pia hilo kwamba ile mikopo ijaribu kubalance. Isiwe kwamba wewe mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi, lakini mikopo isiwe kwamba ili upate ule mkopo labda na wewe lazima uwe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, au ili upate ule mkopo lazima uwe na ndugu yako kiongozi. Au sasa hii mifumo hii mara nyingi ndio inatengeneza chuki baina ya watu na watu. Yaani tunapokuwa viongozi lazima tuwe fair. Tuwe fair. Mtu amecheza rafu, piga filimbi bwana, hii hapana, hii umekosea. Hii tunakwenda hivi tuwe. Yaani tukinyoka, hata hizi nyimbo unazosikia za sijui amani amani hazitokuwepo. Tukinyoka sisi viongozi, huwezi kusikia nyimbo za amani. Amani ya nini? Na watu wana amani, wanaishi kwa raha. Wewe umeona video kwenye kata yangu mimi. Watu wanaishi kwa amani kwa sababu kiongozi wao nimenyoka, naishi kwenye mifumo Yes, naishi kwenye mifumo ya haki.
Na vijana wamekupokea vizuri kabisa.
Sibagui. Sibagui, watu wote wa kwangu. Mimi nishakuwa kiongozi, kwa hiyo wewe kama ukiwa CUF, Chadema, ACT, sijui Chauma, huna dini, huna ni, mimi ni wote ni watu wangu kwa sababu mimi ndio kiongozi wao. Nikishakuwa pale tena nakuwa kiongozi wa watu wote. Watu wananisikiliza, watu wanatakiwa wafarijike, wapate amani kupitia mimi. Kwamba kauli yangu nikiongea iwe dawa, iwe inaponya. Kwa hiyo nikiwa na kauli za hovyo au nikiwa na upendeleo, watu wanaona kwamba mbona anapendelea, tayari uongozi wako utakuwa una shida.